Happy Valentine guys. Tunafahamu kabisa kwamba leo ni siku ya wapendanao na tunajua kabisa kama wewe una mtu ambaye unampenda leo hii basi utakuwa tayari umeshamuishi siku hii muhimu kabisa kwa nyie wapendanao, bwana. Sasa bwana, leo Msasa Online tunakusogezea list ya mastaa ambao wamewawishi wapenzi wao, bwana. Tulia kabisa uelewe ni kwamba tunakusogezea list ya mastaa ambao wamewawishi wapenzi wao katika siku muhimu hii ya Valentine Day. Kwanza kabisa hapa naomba tumweke pembeni kabisa mwanamama Zamaradi Mketema kwa sababu yeye hajafanya kama ambavyo watu wengine tumezoea wanafanya. Zamaradi tunamweka kwenye list ya peke yake kabisa, ambapo hapa anasimama peke yake kwa sababu yeye hajamuishi kama ambavyo kawaida watu tumezoea. Yeye kitu alichokifanya ni kimevuka mipaka ya ambavyo sisi tumezoea. Zamaradi Mketema bwana ametrendi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutengeneza bango na kuliweka katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi maeneo ya Morocco pale. Afu hilo bango lina picha kubwa sana ya mume wake. Can you imagine? Yani sio kuandika tu ile baby happy Valentine, hapana. Zamaradi yeye ameamua kabisa kumtengenezea bango. Hivi unaelewa kwanza thamani ya kutengeneza lile bango? Zamaradi anajua huo mchezo kwa sababu tayari kashalifanya. Alafu sasa sio kwamba lile bango litakaa kwa siku moja tu. Kuna mahojiano ambayo Zamaradi ameyafanya na kituo kimoja cha habari. Amesema kwamba lile bango litakaa kwa muda wa siku 30, na kwa maelezo yake anadai ya kuwa alimchukua mume wake na akampeleka paka pale kwenda kwa ajili ya kuliona lile bango, na mume wake pale tu ambapo aliliona ni kwamba unaambiwa kwanza alicheka sana. Yani alicheka kinoma noma, alafu baadaye akamuuliza, mke wangu, hivi kweli ndio umeamua kunifanyia kitu kama hichi kweli? Na unaambiwa kwa maelezo yake Zamaradi ni kwamba anakwambia mume wake aliingia zake kwenye gari alafu akaanza kulia. Lazima ulie babu, kwa sababu historia umeiandika ama umeandikiwa na Zamaradi Mketema. Kwa hiyo yeye amemweka mpenzi wake kipaumbele kwa namna hiyo kwa kumtengenezea bango, na kitanzania Tanzania anakuwa mwanamke wa kwanza ama mtu wa kwanza kufanya hivyo, kwa sababu sisi Tanzania tulikuwa tushajitengenezea mentality kwamba bango linakuaga kwa ajili ya matangazo tu, sijui unaelewa. Kumbe bwana ametuambia kwamba unaweza ukatumia bango kwa ajili ya kuonyesha mapenzi yako kwa mwenzi wako. Huyo ni Zamaradi Mketema, hatujamweka kwenye listi kwa sababu yeye anastahili pongezi za peke yake kabisa. Sasa ngoja nianze kukusogezea listi ya mastaa ambao wao binafsi wamewawishi wapenzi wao kwenye siku muhimu kama hii. Na kwa kuanza kabisa tunaanza na Sugu. Huyu ni mbunge wa zamani wa Mbeya mjini ambaye sasa hivi tunajua kabisa kwamba jimbo lake limechukuliwa na Tulia Ackson, Dr. Tulia Ackson ambaye sasa hivi ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa Sugu kwenye ujumbe wake wa Happy Valentine ameandika hivi: Happy Valentine's Day to you my darling wife. Resolution yangu ya 2022 ni kukulinda wewe uwe salama zaidi physically na mentally pia, ikiwemo kukulinda dhidi ya internet bullying. Sasa sitakubali tena unyanyasaji wa mitandaoni dhidi yako mke wangu, nakupenda sana. Huo ni kwa upande wa Sugu ambaye yeye binafsi ameamua kumwandikia mpenzi wake maneno kama hayo. Lakini pia Gigy Money hajabaki nyuma kwenye hili, na yeye ameamua kumposti mtu wake ambaye anajulikana kama Craig na akamwandikia hivi: another year of sharing life's ups and downs together. Akamtagi pale Craig. Gigy Money na Cray wake ndo hao hapo. Lakini pia Dogo Janja yeye naye pia hajabaki nyuma kwenye hili, kwa sababu yeye pia amemposti mpenzi wake na akaandika kwamba sio leo tu, kila siku ni Valentine kwetu. No one makes me feel the way that you do. Afu akaika emoji ya kopa akamtagi pale Queen Lina Tototo, bwana, afu akamwandikiaje? Happy Vals the love of my life. Bwana we, Kiingereza nakwambia leo kimedondoka huko. Inaweza kuwa Valentine kwa upande wa Malkia Karen imemjia kwa upande ubaya zaidi, kwa sababu yeye ameposti picha yake mwenye kashika zake huo, alafu akajiandikiaje, unajua Valentine, wacha nijiposti tu, ipo siku yangu na mimi, nisaidie kucomment amen. Sijui unaelewa, yani kiuzuni zaidi kwamba analalamika kwamba yeye hajapostiwa na wala hajawishiwa happy Valentine, kwa ameamua zake kujiposti mwenyewe, alafu akaomba mashabiki zake nisaidie kucomment amen, yani kwamba dua lake liweze kufanikiwa. Listi ni ndefu sana kiasi kwamba inaenda inamkuta paka Mkali Wenu Original. Huyu ni comedian maarufu sana hapa Bongo na tunafahamu Mkali Wenu juzi kati tu hapa ametoka kufunga zake ndoa. Kwa hiyo yeye naye pia hajataka kumwacha hivi hivi mke wake, ambapo amemwandikia hivi: I wish you happy Valentine mke wangu mzuri, afu akamwekea pale hashtag. Sasa huyu Huyu kama hashtag Aziza Bella na emoji za kopa pete pale ipo, afu akaandikaje, ndoa ina raha jamani, ha, sijui kwa nini nilichelewa kuoa mimi. Akaeka pale picha yake na mke wake, huyu huku kavaa zake king, huyu huku kavaa zake queen. Bwana wewe unafeli wapi ndugu yangu? Lakini Steve Nyerere ye binafsi ameamua kufanya kitu ambacho watu wengi sana sasa hichi ndo wamekisapoti na wengine wamekuwa surprised kwamba kwa nini umefanya hivi, au ndo mapenzi yaliyopitiliza? Kwa sababu Steve Nyerere yeye amemposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, alafu akamwandikia hivi, Happy Valentine Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu akupe maisha marefu wewe pamoja na familia yako, afya njema, Happy Valentines Samia Suluhu Hassan. Once again Samia Suluhu Hassan akamtag pale, Mungu akutangulie. Bwana we Steve huyu, Steve. Lakini pia Nuhu Mziwanda naye pia bwana ameshtua watu kidogo, kwa sababu tunafahamu Nuhu Mziwanda sasa hivi yupo na kampeni ya kutaka kumrudisha Shilole ambaye zamani alikuwa mpenzi wake, naye yupo na kampeni hiyo ya kutaka warudiane. Ila leo ameshtua watu kwa sababu amemtagi ama amemweka mtu mwingine kabisa ambaye ndo anadai ndo mtu wake wa maisha, na akamwandikia, I love my girl more than everything and I'm proud of her. She is my Valentine. Afu akamwekea best friend. Kuna emoji ya kopa pia ipo humo ndani kusindikizia mambo mazito kama hayo. Shughuli inaendelea mpaka inamkuta mtangazaji mkubwa sana nchini Tanzania, huyu anaitwa Sky. Bwana Sky alimwandikia mpenzi wake kwa kumwandikia hivi. Kwanza akaweka picha yake pale pamoja na mke wake, alafu akamwandikia hivi: ulizaliwa kuniletea furaha, ulizaliwa ili niitwe baba kupitia wewe. Umeniona tangu nikipambana na shule kutafuta maisha mazuri. Umeshuhudia matarajio yangu yalipoenda tofauti na kusababisha huzuni, ila ulikuwepo kunipa moyo. Bwana Sky umalizi tu. Akaendelea kumwambia hivi, umekuwa nyuma yangu kwenye kufeli na kwenye kufanikiwa. Umekuwa mshangiliaji wangu namba moja kwenye kila jambo nifanyalo. Najua unajivunia kwa nifanyayo pia. Nashukuru kwa namna unavyoniweka mbele mimi na watoto ili tuwe na furaha huku wewe ukijinyima. Asante kwa kuwa mke wangu, mshirika wangu, rafiki yangu na mshauri wangu mkubwa. Afu akamalizia pale Happy Valentine's Day, akamtag Baby Sky TZ, I love you. Haitoshi tena kukuelezea jinsi ninavyokupenda. Huo ni kwa upande wa Sky. Mwijaku naye pia hajabaki nyuma kwenye challenge hii ya kuhakikisha kwamba kila mtu anamtagi yule mtu ambaye anaamini ndiyo mwenzi wake. Bwana, sijui unaelewa. Mwijaku akamwandikia hivi, Happy late Valentine's kwa beautiful single black ladies wote Tanzania. Tambueni kuwa nyie ni wazuri, fearfully and wonderful made. Haitajalisha kiasi gani mmeumizwa, ila elegant queens huinuka tena baada ya kuumizwa vibaya. Furaha yangu mpate mwanaume ambaye atakuburudisha nafsi na mwili, mwenye hazina ya maarifa ya kukuongoza, aliye smart kukuhudumia na aliye spiritual kiasi cha kuweza kukuombea. Ninyi ni very special sweethearts. Really love you babies. Afu pale akamalizia kwa kumtagi mke wake tu, maneno mengi lakini akamtagi mke wake tu. Huo ni kwa upande wa Mwijaku. Lakini pia kwa Lukamba ambaye ni photographer wa Diamond Platnumz, yeye pia amemposti bwana, kapiga picha pale nini, yupo na bebe wake, lakini maneno sasa aloandika akamwambiaje? You make me smile, you brighten my day, you are everything to me and I cannot imagine life without you by my side. Nakupenda sana, yani sijaona mtoto mzuri kama wewe. Afu akamtag I am Sesi pale, asante kwa farasi mke wangu umeweza. Akamwekea na emoji ya vikopakopa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani Lukamba amepewa zawadi ya farasi na mke wake. Can you imagine watu wanapeana farasi huko, afu umetulia tu hapo, umemtumia mtoto watu message tu, afu unataka upendwe, watu wanagawa farasi huko. Sikiliza mchezo unavyozidi kuendelea. Kipande cha Kenya Kenya, Bahati tumeona naye pia amefanya mambo makubwa sana baada ya kumzawadia mpenzi wake kiwanja. Can you imagine? Yeye kamzawadia kiwanja, lakini na bonge moja la ndinga ambalo lina thamani zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 100 hivi kwa unavyoelezwa. Kwa hiyo can you imagine, yani mtu kampa ndinga na kampa na kiwanja pia. Ila huyu ni mke wake na huyu ni msanii anajulikana kama Bahati, anatokea nchini Kenya. Baba Levo hajataka kubaki nyuma na challenge hii, na yeye ambapo amemposti mke wake na kumwandikia Happy Valentine mke wangu Mama Ruby. Naweza kuongea maneno mengi sana lakini yote yakawa na lengo moja tu, kukuambia na kupenda sana. Alafu akamtag Salma Mdoli. Kasheshe nzito hii. Tundaman naye pia leo sasa ndo akaambia watu kwamba yupo jamani. Akamweka pale kwanza mwenzi wake, alafu akaandika hivi, kiboko kabisa mai dash dash. Ndiyo mai, afu akasema, akamalizia kwamba yes she is.
Shughuli nzito, watu hawataki kubaki nyuma. Romy Jons yupo hapa, akamwandikia naye pia mpenzi wake, you will always be my valentine, alafu akaweka picha yao pale ya harusi, anamlisha zake keki. Mambo mazito. Picha hiyo watu wengi sana wamemzingua zingua Romy Jons. Kuna Esma Platnumz akamwambia tunataka bango kubwa, alafu Lukamba pia akamwambia weka bango kubwa. Kwa hiyo watu wengi sana kwa namna moja ama nyingine wakawa wanamchallenge kidogo, lakini kwenye picha hiyo hiyo pia mke wake huyo huyo ambaye ndo Romy Jons amemuisha happy Valentine, anaitwa K Jones, alienda pia akacomment hapo akamwambiaje, one and only my husband, my partner, my best friend, my everything. Can you imagine? Alafu unaambiwa Romy Jons akarudi tena huku chini naye akacomment tena, yani kwenye comment ya bidada, afu akaenda akareply akamwekea vimoji vya kopa kopa pale, yani ili mradi tu kutuumiza watu roho. Bwana we, challenge nzito hii. Basi hiyo ndo listi ndogo tu ya mastaa kibao ambao wamewawishi wapenzi wao kwenye siku muhimu kama hii ya wapenda nao, na kama ambavyo umesikia listi ni kwamba watu wengi sana wamefanya hicho kitendo, lakini asikudanganye mtu ambaye anashikilia namba moja ni mmoja tu, Zamaradi Mketema, kwa kumwekea mme wake bango kabisa. Huyo dada huyo inabidi awape funzo wanawake wengine, ni kwamba sisi inapofika siku ya Valentine kama hii tuwe tunakaa tu tunasubiria tujiulize kwamba jamani, bango gani ambalo sisi tutawekwa. So cha msingi, kama wewe una mwenzi wako hakikisha unamuishi siku kama hii, kwa sababu tunajua hii siku kwa mwaka inakuwaga mara moja tu. Alafu sisi Msasa Online kwa leo tunapiga stop kwa hapa, kwa sababu list ni nyingi, lakini sisi tumekusogezea kidogo tu ili mradi uweze kuwajua na uweze kujua kumbe hadi mastaa nao pia wanafanya vitu kama hivi. Tulia hapo hapo na Msasa Online for more updates kuhusiana na vitu vingine vingi sana, kwa sababu tunajua Msasa Online tupo hapo kwa ajili ya kukujuza na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye sports, entertainment, lakini pia hata issue za kijamii. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. So cha msingi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online, lakini pia ukitufollow Instagram na Facebook kote tunapatikana kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.